Ehe, bwana nimekutana na wewe. Nilikuwa nakutafuta sana. Hivi mwanamke, nikwambie nini au nikufanyie nini ili uweze kuninanili kuachana na mimi au nikupe kipi ili uweze kuachana na mimi? Mbona unapenda kunifuatilia sana katika maisha yangu? Nimekuacha, umeniacha mwenyewe. Kwanza sijakuacha, umeniacha mwenyewe. Simama nani? Sijataka nikuache mimi, ila umeniacha mwenyewe. Kwa nini? Na kwa nini bado unanifuatilia wakati umeniacha mwenyewe? Eh?
Yaani mimi sio kwamba nimekuacha, lakini yani zile nilikuwa ni akili za mamangu alikuwa ananipelekesha, ndio maana mimi nikakuacha, lakini mimi sikutaka kukuacha. Mama yetu ndio alikuwa ananishauri kwenda kwa waganga, ndio hivyo mpaka nikakuacha.
Na kwa nini uende kwa waganga wakati umeshajua kabisa mimi unitaki na umeshanitamkia kabisa kwamba wewe kuna watoto, kuna watu ambao wanaweza kulelea mtoto wako na mimi niachane na wewe kabisa, kuna nyumba unaweza ukajengewa. Kwa nini mpaka uende kwa waganga kwanza?
Nilitaka turudiane tu, tulee mtoto wetu.
Kwa sasa haitawezekana kwa sababu namba ambayo nilikuwa nimepata namba nyingine tofauti na wewe. Nishaanza ukurasa mpya. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitaki unifuatilie na nimeshajua kuwa unaenda kwa waganga. Sawa? Mimi ni mtu wa Mungu ambaye nimesimama sana na Mungu. Kwa hiyo au kwa waganga wako utapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo sitaki unifuatilie katika maisha yangu. Na mwanao kaa naye, sina habari naye tena. Sawa, umesikia? Huyo mamako aliyokushauri huyo huyo nenda akamlee mwanao. Potea, mimi sikutaki wewe. Ondoka. Ondoka, mimi sikwambia ondoka.